Atukuzwe.
And may his name be glorified.
Na mbele ya kuanza, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Before I start, I want to say hello in the name of Jesus.
na wale ambao wako natufuata online.
And those who are with us online,
Kwa majina ninaitwa Pastor Justin
his name is Pastor Justin,
na nampenda Mungu sana.
and he loves the Lord a lot.
Na bila kukawia,
Before going farther,
kwa sababu tuna meza ya Bwana,
we have the Lord's table today.
ndio maana tutaweza kuwa haraka,
That's why we're going to go a little bit fast.
bali nitakusihi
But I will ask you
uweze kuchukua hata neno moja katika mafundisho ya siku ya leo.
that you may get at least one thing from the lesson today.
Na neno ambalo tutalizungumzia mchana wa leo
And what we're going to speak about today,
inasema ya kwamba vita ni vya Kristo ama vita ni vya Bwana.
it says the war in Christ.
Unajua katika maisha yetu
In our life,
kiroho kama vile kimwili
in our spiritual, just like in our physical,
tunapitia vita mingi,
we go through a lot of wars.
lakini hiyo vita si yetu.
But this war is not ours.
Unaweza kujipigania,
You can fight for yourself,
lakini jua ya kwamba ukijipigania
but know that if you're fighting for yourself,
hauwezi kupata ushindi.
you will not win.
Lakini ukiacha Mungu akupiganie,
But if you let the Lord fight for you,
jua kwamba ushindi utaupata mara 100.
know that you're going to win 100%.
Na tunasoma katika kitabu cha Danieli
And we read from the book of Daniel 6,
sura ya 6 mstari, tulianza kwa mstari wa 9 mpaka wa 26.
from 9 to 26.
Lakini juu uweze kuelewa zaidi, unaweza kuanzia kwa mstari wa kwanza mpaka unasoma hiyo verse yote.
For us to understand more, you can read the whole chapter 6.
Unaweza kupata historia ilikuwa namna gani.
It will tell you a little bit about the history.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says that
katika utawala wa mfalme Dario,
in the reign of King Darius,
Biblia inasema ya kwamba
the Bible says that
Babeli ilishambulia Yuda
Babel came and was fighting with Judah,
ama ilishambulia Israeli.
or it came to fight with Israel.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says that
ikaweza kukamata mateka watu wa Yuda na kuwaleta Babeli.
it took people from Judah and took them to Babylon.
Na katika watu wa Yuda, Biblia inasema ya kwamba na Danieli alikuwa ndani, ambao watu ambao walikamatiwa.
And the people of Judah, Daniel was one of the people who were taken.
Danieli alikuwa ndani,
Daniel was one of them.
na Biblia inasema ya kwamba Danieli alikuwa akimwogopa Mungu sana na alikuwa akimpenda Mungu sana.
The Bible says Daniel he loved God.
Na ilikuwa
It was a time
katika utawala wa Nebukadneza,
the king Nebuchadnezzar,
na wakati alipopata ndoto,
and when he got a dream,
na ndoto akashindwa maana kujua maana ya ndoto,
he did not know how to translate the dream.
Biblia inasema ya kwamba wakatafuta watu wote ili waweze kutafsiri ndoto, ikashindikana.
The Bible says that they looked for people to translate the dream, but they could not find anybody.
Na kuna mtu akaenda kumwambia mfalme Nebukadneza,
And someone went to tell the king,
akamwambia kwamba kuna mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu iko juu yake,
there's someone who has the Spirit of God.
labda anaweza kukutafsiria ndoto haya.
Maybe they can translate the dream for you.
Mfalme akasema mwende mumlete.
The king said, go bring the
Na wakati walienda kumleta, wakamleta Danieli.
When they went to bring the person, it was Daniel.
Na wakati walipoleta Danieli, mfalme akamwelezea ndoto.
And when they brought Daniel, the king told Daniel the dream.
Na wakati alipomwelezea ndoto,
And when he told him the dream,
mfalme akaelewa maana.
the king understood the dream.
Na wakati alipoelewa maana, akaona ya kwamba Danieli ni mtu wa maana sana,
And when he understood the dream, he saw Daniel was a very useful person.
inalomba kuwe miongoni ya wale ambao wanaongoza ufalme wake.
He needs to be one of the leaders of the kingdom.
Biblia inasema ya kwamba wakati ya Danieli uongozi ya ufalme,
They put Daniel as one of the leaders of the kingdom.
na wakati alianza kuongoza, Nebukadneza muda wake wa kuongoza ikaisha,
And when he started leading, Nebuchadnezzar's time had been over.
na mfalme Dario akatawala.
And then King Darius started being the king.
Na wakati alipoanza kutawala, hakumweka Danieli kando,
And when he started being the king, he did not put Daniel away.
Bali aliweka Danieli katika utawala wake.
He still put him as a leader in the kingdom.
Na Biblia inasema ya kwamba Mfalme Dario akachagua watu 120
And the Bible says that, and King Darius, he chose 120 people
ambao wataongoza ufalme,
that would be over the kingdom.
ambao wataangalia mahali pote kwa ufalme wake.
That would be over the kingdom.
Na akakamata watu watatu ili waweze kukua juu ya wale watu 120.
And he took 3 people that will be over the 100 people, 20 people.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, wakati wa neno la Mungu liko nahubiriwa,
You know, sometimes when the word of God is being preached,
ndio wakati unaweza kupokea kitu ambacho hukukuwa nacho,
you might receive something that you did not have,
na ni wakati unaweza kupoteza kitu kingilipasha kuwa chako.
or you might lose something that you had.
Unajua, wakati mtu yuko hapa mbele anakuwa yuko nafuata kila umoja, huyu yuko nafuata na huyu afate.
When someone is up here, they can see what everybody's doing.
Unaweza kujua huyu yuko nafanya nini na huyu hayuko nafanya nini.
You can see what everybody is doing.
Lakini Mungu akusaidie.
May God help you.
Kila mkutano wa watu wa Mungu wanapokuwa ndani,
Every time when we are having a group,
jikaze kuwe na neno moja ama mbili ambao unaweza kukamatia kwa maombi ile siku inaweza kukusaidia.
try to get one or two things that And the Bible says that
Na Biblia inasema ya kwamba Danieli akawekwa katika watu tatu wa kusimamia ufalme wa Dario.
Daniel was one of the 3 people put to lead everybody.
Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Danieli alikuwa mgeni,
The Bible says that because Daniel was a visitor,
hawa watu ambao waliongozwa nao,
the people that he led with,
Biblia inasema ya kwamba hawakumpenda,
they did not like him.
hawakumfurahia.
They were not happy for him.
Na kwa sababu hawakumfurahia, wakatafuta njia yoyote ambao wanaweza kumshtaki Danieli mbele ya mfalme.
Because they were not happy with him, they tried to look for ways for them to go and tell against Daniel.
Na Biblia inasema ya kwamba wakakosa njia, kwa sababu mfalme alikuwa akipenda Danieli, kwa sababu mfalme alikuwa akimfurahia,
They did not have a way, because the king loved Daniel. Because the king loved Daniel.
kwa sababu mambo ambayo mfalme alikuwa akitaka kujua Danieli alikuwa akimjulisha.
Because what the king wanted to know, Daniel would tell him.
Na Biblia inasema ya kwamba hao watu wakatafuta njia gani wanaweza kumshtaki Danieli kwa mfalme,
And the Bible says that these people looked for a way that they would get Daniel in trouble.
wakakosa njia.
They could not find a way.
Biblia inasema ya kwamba watu hawa wakaenda kufanya meeting ya kuangalia kitu gani wanaweza kumshtaki hapo Danieli.
The Bible says that these people, they had a meeting to see something that they can do against Daniel.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, unaweza kuwa miongoni mwa watu,
You can be amongst people,
lakini sio watu wote ndio wanaweza kukupenda.
but not everybody loves you.
Na huwezi kushurutisha kila mtu akupende, kwa sababu kilicho ndani yako hakiwezi kuruhusia kila mtu anakupenda.
And you can't make everybody to love you, because something that you have inside might not be good.
Na Biblia inasema ya kwamba watu hao wakakaa juu ya Danieli,
And the Bible says that these people were against Daniel.
wakasema ili tuweze kuweza Danieli, inalomba tuguse kwa Mungu wake,
For us to defeat Daniel, we need to go to his God.
inalomba tuguse kwa yale mambo anapendaka kufanya ili tupate kumweza.
We need to go against the things that he loves.
Biblia inasema ya kwamba watu hao wakakaa, wakatosha shauri ya kusema ya kwamba katika siku 30 kusikuwe mtu mwenye ataabudu Mungu wake ama kitu chochote.
The Bible says the people sat together. They decided that in 30 days, they're not supposed to pray their God.
Kila mtu apate kumwabudu mfalme.
They just need to pray to the king.
Wakapatana mambo haya na wakaibebea mfalme, wakasema, mfalme uishi milele.
They decided on this, and they took it to the king. And they told the king, you live forever.
Tunaona ya kwamba katika siku hizi kusikuwe mtu ambaye ataabudu Mungu ama kusikuwe mtu ambaye ataabudu miungu, lakini sisi sote tupate kukuabudu wewe mfalme.
We see that in these 30 days, no one needs to praise the Lord or the God. We all should worship you.
Unaona je kwa ajili ya jambo hili?
What do you think about this?
Mfalme akasema kwamba ni njema.
The king said it was good.
Hawa watu wakamwambia kwamba weka saini
The people told him to sign it.
ya kwamba mtu mwataenda kinyume na sheria hii, huyo mtu atakamatwa na atatupwa La simba.
That if anyone goes against this law, that they'll take this person And they'll put them in the den of lions.
Bwana Yesu atusaidie sana. Shauri ambayo imefanywa
The law that was done
kwa ajili ya mtu mmoja tu, ili waweze kuangalia namna gani
just for one person, just to see how
wataweza kumkamata mateka na kumtosha mahali ambapo Mungu amemweka.
they would get rid of them and take him out of where God had placed him.
Bwana Yesu atusaidie sana. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mwanadamu ama Roho wa Mungu akiwa ndani mwako, jua ya kwamba vita vyote ambavyo vinaweza kufanyika juu yako
When the Holy Spirit is in a person, or when the Holy Spirit is in you, know that any war that will happen against you,
havifanyike juu yako, lakini viko nafanyika juu ya mtu ambaye yuko ndani yako, juu ya Kristo Yesu.
it's not happening against you, but it's on Jesus.
Inalomba we kutulia, inalomba we kunyamaza, inalomba we kumuonyesha Kristo.
You just need to relax. For you to keep quiet. It's for you to go to God.
Wakaweka sheria, na wakati walipoweka sheria, Biblia inasema kwamba Danieli akasikia,
And they put the law. And when they put the law, that the Bible says Daniel heard.
na wakati aliposikia ya kwamba kila ambaye atakayeabudu Mungu wake
And when he heard this, that everybody who worships the Lord,
atakuwa ametupwa katika tundu ya simba.
they will be put in a den of lions.
Danieli hakujali na sheria iliwekwa, lakini ndani mwake akajua ya kwamba siwezi kumwogopa watu, lakini nitamwogopa Mungu ambaye ananiacha niishi.
Daniel did not worry about the new law. But inside of him, he knew that I will not be afraid of people. Only Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ndio nitaogopa.
God is the only one that
Watu wanaweza kutia yao,
people might put their own law,
lakini mimi sitaogopa wao.
but I will not be afraid of people.
Mimi ninatazamia Mungu ambaye aliniita, ndiye nitakayeogopa.
I only look unto the Lord. He's the only one who will be.
Danieli akasikia, na wakati aliposikia yeye akaomba sasa mara tatu kwa siku.
When Daniel heard this, and when he heard this, he prayed 3 times a day.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unasikia habari ya kwamba mwenye atafanya hiki atakufa, lakini wewe sasa unaongeza mara tatu zaidi ya jinsi ulikuwa ukifanya.
Do you hear the news? If someone does this, they're going to die. But you, you do it thrice as much as you used to do it.
Danieli akaanza kuomba mara tatu, na kuomba yake mara tatu, Biblia inasema ya kwamba hakuomba na anajifungia ndani ya nyumba, lakini aliomba kila mtu aweze kusikia kwamba yuko naomba.
Daniel started praying 3 times. And him praying 3 times, the Bible says that he did not lock himself. He opened the door so everybody could hear him pray.
Akafungua madirisha ya mahali ambapo anaombea, akufichika ya kwamba yeye anaomba, ili kila mtu aweze kujua.
He opened the windows where he was praying. He did not hide, so everybody would know that he was praying.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua ya kwamba ukishakubali ya kwamba umeokoka, ukishakubali ya kwamba unampenda Kristo, sio jambo ya kufichika ya kwamba unampenda Kristo.
You know that when you decide that you're saved, you decide that you love Jesus, it's not something to hide.
Inalomba kila mtu aweze kujua kwamba huyo ameokoka.
Everybody needs to know that you're saved.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mahali pote kunaweza kufika, mambo ambayo utafanya, mambo ambayo utatenda, inalomba watu wajue ya kwamba huyo amekwisha kuokoka.
Everywhere that you go, everything that you do, everything that you people will know that you're saved.
Sio kusema ya kwamba umefika hapo unaonyesha wokovu, unapoenda sehemu nyingine unaonekana kuwa mpagani.
Not to say that when you get there, you show you're saved. And when you go somewhere else, you look like you're not saved.
Hapana. Mkristo ambaye amemwamini Kristo
A Christian who's saved,
akiwa mahali hapa, yeye ni Mkristo.
when they're here, they're saved.
Wakimtosha hapa wanampeleka msteti nyingine, atabakia kuwa Mkristo.
If they go to another place, they remain a Christian.
Wakimtosha msteti nyingine, wanamtuma mwinchi nyingine, atabakiwa kuwa Mkristo.
When they go to another country, they'll still remain.
Hakuna kinyatabadilika hapo, kwa sababu iko naheshimisha Kristo ambaye iko ndani mwake.
Nothing will change in them because he's obeying Christ who's in him.
Watu ambao walitia saini ya kwamba mwenye taabudu watamtupa gerezani, wakasikia ya kwamba Danieli anamwabudu Mungu wake, wakaenda kumshtaki Danieli kwa mfalme.
People who put this law that whoever worships the Lord will be thrown in the den. And they heard Daniel was praying. They went to tell the king.
Wakamwambia mfalme, tuliweka shauri ya kwamba mtu ambaye atakayeabudu Mungu mwingine ila wewe
They told the king, we put a law that whoever prays for the another god that is not will be thrown in the den of lions.
atatupwa katika tundu la simba. Lakini angalia Danieli, yeye angali naabudu Mungu wake.
But look at Daniel. He's still praying his God.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ya kwamba wivu ikiingia ndani ya mwanadamu, wivu hii inaletaka mauti.
You know that when jealousy comes into a person, jealousy brings death.
Ukiona mtu ambao mlikuwa mnapendana naye na wivu inamwingia ndani mwake,
If you see someone who you and they And when they can,
atafanya yale yote ambayo unafanya aweze kuharibika.
they will do everything they can to make everything go wrong.
Kila mahali anajua ya kwamba una connection pale, atachafulisha jina lako ili uweze kuonekana ya kwamba wewe ndio mbaya.
Everywhere they know you have a connection, they want to ruin all your connections.
Hawa watu wao wakaenda kushtaki Danieli, na wakati walienda kumshtaki, Biblia inasema ya kwamba Danieli akakubali ya kwamba anamwabudu Mungu,
These people, they went to tell the king. And when they went to the king, the Bible says that Daniel said yes, he was worshiping God.
hakukataa
He did not refuse.
ama kusema hapana, alisema ndiyo, ninamwabudu.
Or he did not say no. He said yes.
Na mfalme naye kwa sababu alikuwa akimpenda Danieli, kwa sababu alikuwa akiona Mungu ambaye yuko ndani ya Danieli, akasema ya kwamba sheria amekwisha kuiweka na ile sheria hawezi kuipita nyuma.
And the king, because he loved Daniel, because he could see the God in Daniel, he said that this law that he has made, he can't go against the law.
Biblia inasema ya kwamba wakamkamata Danieli, na wakati walipomkamata, Biblia inasema ya kwamba wakamtupa katika tundu la simba.
The Bible says that they took Daniel, and when they grabbed him, the Bible says that they put him in the den of lions.
Na wakati walipomtupa katika tundu la simba, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Danieli hakumkosea Mungu na kumkosea mfalme, Biblia inasema ya kwamba zile simba zilimuona, lakini simba zikumfanya kitu.
And when they put him in the den, the Bible says that because Daniel, he had not gone against God, or he had not gone against the king. The Bible says that the lions saw him, but they did not do anything.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu mwenye alikuwa ndani ya Danieli, Biblia inamuita simba ya kabila ya Yuda.
Because who was in Daniel? He says he's the king of Judah.
Na wakati Danieli anapokuwa ndani ya tundu la simba, wakati Danieli anapokuwa ndani ya tundu la simba,
And when Daniel was in the den of lions,
simba zinaona ya kwamba ziko na mwenzao simba.
he could see that they are with him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na mfalme akajua tu ya kwamba Danieli ambaye ametupwa mule ndani,
And the king knew that Daniel that is in the den,
Mungu wake atamuokoa.
his God will rescue him.
Mfalme akaenda kulala, lakini hakupata usingizi.
The king went to sleep, but he could not sleep.
Na wakati hakupata usingizi, Biblia inasema kwamba kulipopambazuka, mfalme akakuja kuangalia Danieli kama angaliki hai.
When he could not sleep, when it was morning, the king came to see if Daniel was still alive.
Alikuwa angaliki mbali, akalalamika ya kwamba Danieli, je, Mungu wako amekuokoa katika simba hizi?
He was still and he said, Daniel, has your God saved you from these lions?
Danieli akamjibia, uishi milele mfalme, sikuwa na neno lolote baya kwa ajili yako, na Mungu wangu hakuona hatia kwa neno lolote.
Daniel said to him, live forever, king. I did not have anything against you, and I did not do anything to my God.
Mungu aliwatuma malaika akawafunga vinywa vya simba na simba zikunizuru.
God sent his angel and closed the lion's mouth.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ya kwamba wakati unapita ndani ya vita na unamwacha Mungu yeye mwenyewe akupiganie, Mungu anatumaka malaika zake kwa ajili ya kuleta msaada kwa ajili ya maisha yako.
You know that when you're going through war and you let the Lord fight for you, God sends angels to come and help you.
Vita ni vya Bwana, vita viko vyako, vita viko vyangu kujipigania.
The war is for the Lord. It's not for you. It's not for you to fight.
Lakini wakati unapokutanana na neno ngumu,
But time, when you come through a hard time,
unapokutana na neno nzito ambalo linakupita kiasi,
when you come through a hard time that is over and beyond you,
inalomba uende kupiga magoti kumuonesha Kristo.
you have to go and bow before the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana. Usibishane na maneno juu ya watu,
Do not talk with people,
lakini uende kumuonesha Mungu.
but go and
Mungu ambaye anakuwaka Mungu mwenye haki
the Lord of justice.
na kuleta haki ambao watu ambao wanastahili haki, yeye mwenyewe atakutetea.
He will bring justice to people. He will come and help you.
Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alipoona ya kwamba Danieli akufe, wakatosha Danieli mule yote kwa mzima, hakuna hata kitu ambayo ilimzuru.
The Bible says that when he saw that Daniel was still alive, they took Daniel out and he was still alive. He did not have any scratches on him.
Mfalme akasema, niye sasa wenye mlishtaki Danieli, niye sasa leo mtaenda ndani ya tundu la simba.
The king said, you people who had gone against Daniel, you guys will go in the den of lions.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, unaweza kutakia mwenzako mabaya,
You know, you might want something bad to happen to somebody.
unaweza kutakia mwenzako mambo yake asiendelee mbele,
You might want someone something not to go well.
lakini jua ya kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
But you know, whatever you sow, it's what you're going to reap.
Mwingine mazuri,
If you want something good for somebody,
jua ya kwamba mazuri njoo na wewe atakuya juu yako.
know that the good will come back.
Ukitakia mtu mabaya, jua kwamba mabaya na wewe yatakuya juu yako.
If you want something bad for somebody, know that something bad will come to you too.
Na wewe usisababishe mabaya ambayo uliyafanya kizazi yako nayo inayaishi ndani,
And you do not let that the bad that you did, that the next generation,
kwa sababu kuna mabaya ambayo sisi wazazi tunafanya na haya mabaya yanaendelea kufuata watoto wetu.
because this bad that, and then it keeps continuing with generations.
Sasa usisababishe watoto wako wanaishi katika matatizo au mzazi ambao ulifanya.
Do not let your children live in something that you did.
Biblia inasema ya kwamba mfalme akakamata watu hawa,
The Bible says that the king took his people,
akakamata watoto wao na bibi zao wote akawatupa ndani ya tundu la simba.
he took the children and the wife, and put them in the den of lions.
Na Biblia inasema ya kwamba zile simba zikawararua wote wakaisha.
And the Bible says that the lions ate them up.
Bwana Yesu atusaidie sana. Watoto hawakuwa kwenye wababa zao walikamata shauri.
The children were not there when the parents were doing it.
Wabibi wakukua kwenye wabwana zao walikamata shauri juu ya mtu wa Mungu,
The wives were not there when the husbands were signing this.
lakini wote wanaenda kukufa pamoja.
But they all died together.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jua ya kwamba ulimwengu ambao tunaishi ndani, kila ambacho kile tutafanya njema
Know that where we live right now, everything that we do good
kitafuata na watoto wetu,
will come into the next generation.
na kile kile tutafanya cha mbaya kitafuatilia na kizazi yetu.
And everything that we do bad will come to the next generation.
Ndio maana mimi na wewe tunahitajika tumpendeze Mungu,
That is why me and you, we should do everything for the glory of God.
na vita vyote ambavyo tunaweza kutanana navyo,
And all the wars that will come to,
Mungu atakuwa ametupigania.
God will fight for us.
Mungu atakuwa ametupatia ushindi.
God will give us victory.
Haijalishi watu wanaweza kutushtaki, watu wanaweza kutusemea mabaya.
It doesn't matter. People might come against us. People might talk bad against us.
Unajua, na mabaya yanatembeaka mbio sana kushindia kweli,
And you know the bad news travels faster.
lakini wewe paki kwenye magoti kwa kumsihi Mungu.
But you go to God in prayer.
Unajua, wakisema mabaya juu yako hawezi kuyabadilisha,
You know that. When people say bad against you, you can't change it.
au wakikutungia neno hawezi kuibadilisha,
Or if they step something false against you.
lakini Mungu tu yeye mwenyewe ndio anaweza pia kukutetea na kuona ya kwamba mambo ambayo walikuwa wakisemea humu tulikuwa Mungu mtupu.
But God himself is the one who will come and show them that whatever they are saying bad against you is good.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana usikue haraka kwa kusikia maneno ambayo unaelezewa na unaenda kuisema.
That's why you should not be quick to going and spreading rumors.
Bwana Yesu atusaidie. Una sisi wa Kristo tunapoona mwenzetu alifanya mbaya
And as Christians, when we see one of ours is,
ama kuna kwenye alishindwa, sisi wenyewe ndio tunakuwa tena hali ya kwenda na kutangaza mtu fulani.
or there's something that they did wrong, we are the ones who go and tell everybody.
Sisi wenyewe ndio tunaenda kumbeba katika wapagani.
We are the ones who go and tell everybody else.
Sisi wenyewe ndio tunaenda kumtangaza.
We are the ones who go tell everybody.
Ole uombee mwenzako ambaye kwenye alishindwa, Mungu amwezeshe.
Instead of praying for your fellow Christian,
Bwana Yesu atusaidie sana. Ombea ndugu yako, ombea Mkristo mwenzako alianguka mitego ya shetani.
pray for your brother. Pray for your fellow Christian. If they fell in temptation, pray for them.
Muombee Mungu, mwambie Bwana, shimamisha Mkristo mwenzangu.
Tell God. Bring them up.
Unajua ya kwamba Mkristo akianguka katika dhambi, wapagani wanafurahi, wanapata ya kuongea, na sisi Wakristo wote tunadharaulika katika yale ambayo mwenzetu alianguka ndani.
You know that when a Christian falls into everybody else is happy. They have something to talk. And as Christians, we are looked as bad.
Lakini tukishimama sote tunamwombea Mungu, wakati anaposhimama na nguvu, jina la Bwana litakuwa limetukuzwa.
But if we stand together, we pray, when they stand, God's name will be glorified.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza kuona kibaya kwa mwenzako Mkristo, unaweza kuona kibaya kenye alifanya kwa mwenzako Mkristo.
There might be something wrong someone did to you.
Kwa nini hauwezi kumwendea wewe mwenyewe kumuonesha kwamba jambo ile ambalo ulifanya ni jambo mbaya,
You can go and tell them something that they did was wrong.
lakini unaenda kumtangaza katika mabaraza za wapagani?
But you go and talk up against them.
Hiyo sio Ukristo.
That's not being a Christian.
Inalomba tushimame kama vile Danieli alivyoshimama.
We need to stand just like Daniel stood.
Katika nchi ya kigeni ambayo alikuwa ndani,
In a foreign land that he was in, he did not leave Christ.
hakumwacha Kristo. Alimtegemea Mungu na kujua kwamba
He was there with Christ. And he knew that
uwezo na utawala wote uko katika mikono ya Kristo,
everything is in God's hands.
na kujua ya kwamba Mungu ndiye anaweza kuleta suluhisho ya yale ambayo nimeshindwa.
And he knew that God is the only one who can bring solution to everything that I cannot do.
Mungu ndiye anaweza kunitetea mahali ambapo mimi mwenyewe nimeshindwa kujitetea.
God is the one who can come and help me where I can't.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jua ya kwamba vyote ni tunavyokutana ndani ya dunia,
Know that everything that we come across in this world, put it to God and He will fight for you.
umkabidhi Mungu naye ndiye atakupigania. Tusikuwe na kawaida ya kubeba mambo yetu kwa watu.
We should not be going and telling everybody our stuff.
Beba kwenye mtu mwenye unajua kwamba atakuombea,
Go to someone who you know they will pray for you.
lakini usibebe kwenye mtu unajua kwamba atakuweka kwa newspaper.
Don't go to someone who will just go and spread your rumors around.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kila mtu hapa iko na vyenye vinamshinda.
You know, everybody here, there's some things they can't do.
Kila mtu hapa iko na vile ambavyo kunahitaji Mungu amletee hapo msaada.
Everybody here, they have something that they need God to help them.
Kila mtu hapa iko na madhaifu ambayo mwenyewe ameshindwa.
Everybody here, they have some weaknesses.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini madhaifu ya mwingine
But someone else's weakness,
ndio tunaonyesha mbele yako, unashindwa kujua kwamba naona madhaifu yako.
we forget that we have our own weaknesses too.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba
That is why the Bible tells us that.
tumwambie Roho Mtakatifu yale ambayo yalikuwa madhaifu kwako ayageuze kuwa nguvu yako.
Let's tell the Holy Spirit our weaknesses to change them to our strength.
Yale ambayo watu waliona ya kwamba kwako haiwezekani, yale ndio Mungu apitie ndani aweze kuyafanya kuwa nguvu yako.
What people saw that it will not happen for us, may God change it to our strength.
Ndio maana mchana wa leo
That's why today,
jua kwamba vita ambayo tunapita ndani ya dunia,
know that whatever we're fighting for right now in the earth, they are not ours.
vita haviko vyetu. Hata kama mshtaki wetu shetani anatushtaki usiku na mchana,
Even if the devil is against us every day,
anatupiganisha usiku na mchana ili tuweze kurudia nyuma,
he's fighting us every day.
lakini jua ya kwamba Yesu alishinda dunia
Know that Jesus reigns, and you're going to win.
na wewe utashinda. Wewe muamini tu,
Yes.
wewe muamini na kumtegemea,
Just give everything to Christ.
na Bwana atakusaidia.
And the Lord will
Ndio maana neno lifupi libaki kwenu na kwangu. Amen. Tutaweza kuomba Mungu.
We're going to pray.
Utashitamisha kichwa yako na kumwambia Kristo, kumuonesha yale ambayo yanakushinda, yale ambayo matatizo yako, kumwambia Kristo apate kuleta suluhisho, apigane vita kwa ajili ya maisha yako, akutetee mahali ambapo ulishindwa, akuonekanie katika mambo yako yote.
You're going to bow. You're going to tell Christ. Tell him what's going on in your life. Tell him your weakness. Tell God to fight for you. To be a God where you cannot. To be with you in everything that you
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaweka mkutano ndani ya vitanga vya mikononi mwako. Kwa jinsi ulivyopigania Danieli katika mji wa Babiloni, uwapiganie Bwana watu wako mahali hapa. Kuna mahali ambapo wameshindwa kuendelea, lakini wewe una msaada. Kuna vile ambavyo vinawashinda, lakini wewe una nguvu ya kupasua njia mahali ambapo njia hakuna. Wewe ambao ulitoshesha maji katika mwamba, Yesu, ninaomba Yesu Kristo, leta msaada kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Bwana, usiwaache adui zao washangilie kushindwa kwao, lakini acha adui zao wapate kuona ya kwamba wameinuliwa na wanaendelea mbele. Jehova Jireh, kila ambaye watazamia kushindwa apate kuona ya kwamba wameinuliwa. Kila ambaye watarajia kwamba wataendelea aone ya kwamba wameendelea. Jehova Jireh, bariki nyumba zao, bariki maisha yao,